Naomba tuwapigie makofi wote. Asanteni sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimenakili yale mambo yamesemwa, na kuna wengine pia wananisaidia kunakili kuhakikisha kwamba tumepata mambo yote ambayo yamezungumziwa. Hakuna haja ya kuyarudia. Naomba sasa nipewe muda kidogo tujumuishe hayo mambo ndio tuanze kufuatilia vile tutayatekeleza. Many of them, as I have said, already had been identified earlier, so this is almost like a validation of what the priorities are. Baada ya mwaka mmoja, Mungu akitujalia, tutakuwa na kikao cha kuangalia the steps taken. Baada ya mwaka mwingine tutakuwa kikao kingine, because we intend to ensure that we follow through every commitment, every promise, every pledge, and remain accountable to the people on the journey we have traveled. We mean business. Si namna hiyo? Sasa kwa sababu tuko karibu kumaliza kikao cha leo, tumekuwa hapa tangu saa 2. Si leo ni siku ya Kajiado? Tumekuwa hapa mpaka saa 2. Tumebakisha nafasi mambo ya kumalizia. Ya kwanza, nataka tupige kura. Tupige kura, tuseme mambo ambayo yamezungumziwa leo katika small groups za constituencies za Kajiado and the special constituency ya wamama, watoto na walemavu. Hayo mambo ambayo yamesomwa hapa, ningetaka tupige kura tuamue kama ndio mambo yetu ya kipaumbele ama la. Na kwa hivyo nataka niulize swali, kama mambo ambayo yamesomwa hapa kwa niaba ya Kajiado South, Kajiado East, Kajiado Central, Kajiado West, Kajiado North, and the special constituency of women, youth and persons with disabilities. Je, hayo mambo ndio mambo muhimu ya kipaumbele? Ndio mambo tumekubaliana tusukumane nayo? Na unajua tukishamaliza, niliwaambia hii ni kitu ambayo tutasukumana nayo mpaka tuhakikishe tumetekeleza. Nitaenda kuambia mdosi yangu vile tumesema kama watu ya Kajiado, so that we are all together. So tukipiga kura tujue ni uamuzi tumefanya. So we have decided that the issues that have been raised here on behalf of the various constituencies constitute priority issues for each of the constituencies of our county. But over and above that, the Kenya Kwanza administration, President Ruto and his government will go out of his way to make sure that all the other commitments which were captured in the economic charter for Kajiado and in the manifesto, that they are all implemented, realized, with an annual review to be undertaken by the Deputy President, reporting to the President until the end of this term. Will as many of us similar opinions say aye? Will as many of us opinions say nay? The ayes have it. Si kura imeisha? Si kura imeisha? Unajua zamani nilikuwa speaker, naibu wa speaker, so niko na ujuzi kidogo wa maneno ya kupigisha kura hii ya makelele. Inapigangwa hivyo hivyo hivyo, umesikia? Yeah. Usingojee sana watu ya nay. So usikae sana. Ile unangojea sana ni ayes. Ile ya yes unangojea, lakini ingine unaharakisha haraka and you know the ayes have it, isn't it?
Na moja ilipigishwa na dadangu Waziri Soipan wakati tulikuwa na kisirani ya sijui ilikuwa nini, wakati ilikuwa kura ngumu sana, ilikuwa ya ICC ama ya nini kitu hapo. Sasa ule mama Soipan alikuwa women rep wa Narok, akaachiwa kiti na Spika Muturi akalie pale, akaambiwa na wabunge wamegawanyika, kelele ni mingi, vita ni mingi, akaambiwa apigishe kura ya makelele. Sasa alitangaza the ayes have it, lakini it was very clear the ayes didn't have it. So kufika hapo tumepiga kura, tumepitisha, we'll do follow up. The second issue which we need to do as we go towards conclusion, tungetaka vile mmependekeza, we will work with your leaders because we cannot be meeting every day, but your leaders are elected every day to follow up on these issues. Tuko na MCAs wetu, tuko na MPs na wale viongozi wengine ambao mmechagua. So MCAs wetu, kwa sababu hamtakuwa na nafasi kuongea, naomba tusimame tupigiwe makofi MCAs wetu kwa Kajiado County. Wapi makofi ya waheshimiwa? Asanteni sana. Thank you very much for your patience. You know, listening for leaders, especially politicians, is a very rare quality. Many politicians like talking, just talking to people. They don't like listening and taking notes. And I'm very grateful. I really, really appreciate you, MCAs. Members of Parliament, the same. That today you have allowed other people, you know you are elected, but other people are the ones speaking on behalf of all of us. That is good news. Wapi makofi ya MPs wetu? That is proper leadership. So today, therefore, we will not make speeches because we didn't come to speak, we came to be told. The only person who was allowed to speak kidogo ni mimi kwa sababu I had to explain why I have called the meeting. Si namna hiyo? So kwa waheshimiwa wote nawaomba radhi, hatutaweza kupeana speeches mrefu. We have heard, and you were in those caucuses when the priorities were being, so there is no need of repeating or giving speeches. What you will do, our work now, members of parliament, is to put pressure on us as the executive, as government, to make sure that we expedite the delivery. And those are waheshimiwas at the constituency level, but other waheshimiwas, a leader is a leader. Waheshimiwa wote. So we will not give speeches. What we will do, I'll just ask a few people to greet us. Namna hiyo. Because we've introduced the MPs are here, former governor is here, MCAs are here, speaker ako hapa. So ni salamu tu, habari zenu, na hivyo mmesema, we are like that. And the leaders agreed because we had a 1 hour meeting with them before. Yeah? So no speeches, just salamu